Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.
Kuna story ambayo Mange Kimambi ameandika kuhusiana na MO-JAY kumpiga mtoto wake mdogo wa miaka 2. Hii ni story ambayo ameiweka pia kwenye application yake. Nadhani kwa watu ambao wanamfollow huko ama wanatumia application yake basi watakuwa wameona, lakini pia alishare kwenye page yake ya Instagram, ambapo hapa sasa aliandika tu na akasema kwamba anaogopa kuziweka hizi picha ambazo zinamuonyesha mtoto akiwa amepigwa kwa sababu ya masharti ya Instagram, maybe wanaweza kaifungia hata account yake. Lakini aliandika kwamba hivi mmelala hadi sasa, mna amani gani na huku MO-JAY ame muabuse mtoto wake wa miaka 2. Hii ni story ambayo natamani ningeposti picha humu na sio kwenye app, ila Insta watani mind, maana picha za child abuse jamani nimelia. Huyu mtoto wa MO-JAY anahitaji msaada wa haraka kutoka kwa polisi na Watanzania kwa ujumla. Haki na sisimka mwili. Picha zipo kwenye app. Na hapa chini anasema toka nianzishe Mange Kimambi app hakuna story iliyonikata maini kama hii. Jamani, mkiona kitu MO-JAY anamfanyia huyu mtoto wa miaka 2 mtatoa machozi. Picha zake anasema zipo kwenye app. Lakini pia ameendelea sehemu nyingine ambapo hapa sasa amemtag waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, akimtaka amsaidie huyu mtoto. Ameandika tu, mama, naomba nikutumie video za mtoto wa miaka 2 ambaye amepigwa mno na mzazi wake wa kiume ambaye ni mwajiriwa wa Clouds anayejulikana kama MO-JAY. Siwezi kukutumia DM maana Instagram video za watoto hata zikitumwa DM huwa wanaweza kuzifungia ama kuifungia account. Naomba nikutumie WhatsApp. Mama, usipomsaidia huyu mtoto mzazi wake atamtia kilema au kumpoteza kabisa. Please, tunaomba polisi ingilie kati. Video na picha zipo kwenye app au naweza kuwatumia. Hajaishia hapo, sehemu ya pili ameweka video fupi sana ambayo sitaiweka hapa pia kutokana na sheria za YouTube. Hapa ameandika, Mama Gwajima, please, nashindwa kuposti video na picha hapa Instagram, watanifungia account. Mama, utalia machozi ukimwona mtoto mpaka ana black eye na nundu usoni. Mama, picha zote na video zipo kwenye Mange Kimambi app na naweza kukutumia kwenye WhatsApp yako. Mama, usipoingilia kati, MO-JAY atammaliza mtoto. So hii ni kitu ambayo imewashtua watu wengi sana huku social media. GIGY Money nimeona amekuja hapa, ambaye huyu ni mzazi mwenzake na MO-JAY. Na by the way, mtoto anayezungumziwa hapa ni yule ambaye amezaa na mwanamke aliyomuoa, achilia mbali yule Maira wa GIGY Money. So GIGY Money ni miongoni mwa watu ambao wamekuja comment hapa, ameandika Mungu wangu. Na hajaishia hapo, GIGY Money amekwenda live kupitia page yake ya Instagram, na hapa kuna hii video ambayo alikuwa akizungumzia masuala haya baada tu ya kupata taarifa ya kuwa mzazi mwenzake kampiga mtoto ambaye amepata na mwanamke aliyemuoa.
Kwa sasa hivi mtu umemzalisha, bado analea mwanae, bado uje kunipigia mtoto wangu. Wewe ukome wewe. Ukome wewe. Ukome. Shika adabu yako. He. Niseme nana tutafanya pambe ya muda mfupi huo muda. Yaani tutaifanya shengesha. Unipigie mwanangu. Yaani tumemshika sio mtoto wangu. Nilomzaa mwenye, iwe ya kisu, iwe nimefanya nimeenda leba, iwe nimesompa, iwe.
Well, so far hakuna chochote kile ambacho kimezungumzwa kwa upande wa MO-JAY, lakini ndo hivyo, habari hii imekuwa ikisambaa huko mtandaoni, na kwa kile ambacho Mange Kimambi amekiandika ni kwamba mtoto kaumizwa vibaya sana, na hapa amekuwa akimuomba sana waziri husika kuingilia kati, aidha kuangalia namna kuweza kumsaidia huyu mtoto kumuondoa katika mikono ya mzazi wake. Anyway, tusubiri tuone kama kutakuwa kuna majibu yoyote kwa upande wa MO-JAY, lakini so far hii ni story kubwa sana huko mtandaoni. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.